Kazi yao ni kuwatukana maulamaa. Vijana wadogo kazi yao ni kuwakosoa maulamaa. Sasa ili tuwatakase maulamaa wetu, tuwasafishe mashekhe zetu. Al-Imamu al-Busiri ni mwanachuoni mkubwa, alivyomwambia Bwana Mtume Muhammad, mali man aludhu bihi, kayatoa wapi haya? Naomba tusomeni Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 3340. Tusomeni Sahihi Muslim hadithi nambari 199. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake, akawaambia ana sayyidun nasi yaumal qiyama, mimi ndiye bosi wa watu wote siku ya kiyama, mimi ndio ni bosi, ndio mtu mtukufu, ndiye mtu mbora kushinda watu wote. Kisha akawaambia wa hal taduruna mimma dhalika, na kwa nini mnajua mie nitakuwa ni bosi hiyo siku? Akawaambia yajma'u Allahu an-nasa al-awwalina wal-akhirina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya watu wote wa mwanzo na wa mwisho, fi sa'idin wahidin, katika uwanja mmoja watakusanya watu wote siku ya kiyama kwenye uwanja mmoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, mie hiyo ndio siku nitakuwa bosi mkubwa, nitakuwa bwana mkubwa hiyo siku. Kwa nini? Asema watu watakuwa katika hali mbaya sana, watu watakuwa katika dhiki, katika matatizo, katika shida kubwa. Watadunu shams fabalagha an-nas min al-ghammi wal-karb mimma la yatiquna bihi wala yatahammaluna, watu watapata shida na tabu siku ya kiyama, hawawezi namna ya kuiondosha shida kama ile. Watasema nini? Jamaa, tutafuteni ni nani atakuja kutuondoshea shida kama hizi. Watasema twendeni kwa Sayyidina Adam alayhi salam. Wanakwenda kwa Sayyidina Adam alayhi salam. Ya Adam, wewe ni Abul Bashar, wa khalaqaka Allahu biyadihi wa nafakhaka fika min ruhihi wa amara almalaika fasajadu lak. Ewe Adam, wewe ni baba yetu mkubwa, wewe ni ule ulioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaingiza roho yake kwako, na isitoshe kawaamrisha na malaika wakusujudie wewe bwana Mtume Adam. Sayyidina Adam, yote hayo yuwasifiwa kwa sifa zote. Watu wanataka nini kwa Adam? Amwambia ishfa lana ila rabbika, ewe Adam, wewe hebu tupeleke kwa Mwenyezi Mungu, tupe shifaa. Shida imekuwa nyingi Adam, tunaumia sisi, tupeleke kwa Allah jalla jalalu. Tizama jawabu la Adam, anawaambia ana lastu laha, leo simo huko, hiyo kazi si yangu, hiyo biashara mie sina, siwezi. Idhhabu ila ghairi, endeni kwa mwingine. Idhhabu ila Nuhan, endeni kwa Nuhu, mimi siwezi kufika huko, sina makamu hayo mie. Watu watoke mpaka kwa Sayyidina Nuhu alayhi salam. Wakifika kwa Nuhu hivyo hivyo, ya Nuhu, wewe ni mtume wa Allah uliotumiliza mwanzo katika ardhi. Wasamaka Allahu abdan wa shakura, Mwenyezi Mungu akakuita wewe ni mja mwema, mja mwenye kumshukuru Allah. Tupeleke kwa Allah tupate shafaa ya Nuhu. Nuhu amwambia ana lastu laha, mimi siwezi, siwezi. Asema endeni kwa Sayyidina Ibrahim. Twende kwa nani? Kwa Ibrahim. Ibrahim naye asema hivyo hivyo, mie siwezi. Endeni kwa Sayyidina Musa. Musa naye aseme mie siwezi. Endeni kwa Sayyidina Isa. Isa aseme siwezi. Endeni kwa Sayyidina Muhammadin. Twende kwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mitume wote hawa wamelemewa, hawawezi, na kila mmoja yuwasema nafsi, nafsi, nafsi yangu mimi mwenyewe sijui inaelekea wapi, ndugu zangu, sijui. Tulipofika kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alisema nini? Ana laha, mimi ndiye mwenyewe, ummati, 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 twendeni umma wangu niwapeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiwa tuko hapa Shadhili twamsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, huu ndiye bosi mkubwa aliyesherehekewa na mitume wote. Mitume wote walikuwa chini yake, ndio mtume akasema ana sayyidun nasi yaumal qiyama.
Mimi ndiye bosi, ndiye sayyidun nas. Ndio pale al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi akamsifu, akatunga kasida akisema nini? Ya sayyidi ya Rasul Allah, Allah ya man lahu jahu inda Allah, Allah innal muhsina qad ja'u li dhambi yastaghfiruna Allah. Tusalieni Mtume Muhammad. Hizi kasida wakati zikitolewa zimefanyiwa istimbat. Wao wazee hawakutunga haya maneno kiujinga ujinga, ndugu zangu vijana, waliyatoa kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin. Walijua kwamba watu wote watamuelekea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila ya Bwana Mtume Muhammad hakuna pa kuelekea, ndugu zangu. Watu walimuelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Adam mwenyewe alipofanya matatizo alifanyaje? Alimwelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tusomeni Qur'anul Karim, soma Suratul Baqara. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Nabii Allah Adam mwenyewe aliona mimi hapa niliyoyafanya siwezi kupata msamaha mpaka nimtumie Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Al-Imamu Ibn Jariri Tabari wa Al-Imamu Al-Qurtubi kwenye tafsiri zao Al-Jami'u li Ahkam Al-Quran ukurasa wa 481 juzuu ya kwanza mujalladi wa kwanza, Al-Imamu Al-Qurtubi asema qala Ibn Abbas, Sayyidina Ibn Abbas asema qala taifa, pote la maulama wamesema nini?
Allahumma salli wa sallim.
Anna Adam alayhi salam raa maktuban ala saki al-arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ile Muhammadur Rasulullah ndiyo sababu ya Sayyidina Adam kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Bila ya mtume hakuna pa kuelekea, ndugu zangu Waislamu. Ndio Sayyidina al-Imam al-Busiri alimuelewa akimwambia, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi, siku ya kiyama sina kumtegemea. Sasa ukisema Sayyidina al-Imam al-Busiri ni mushrik, ala, hujaelewa baba, hujaelewa. Turudi tusomeni, walianza mitume kumtegemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena akimwambia fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Haya maneno haya ni muhimu tuyajue maana yake. Alimsifu sifa kubwa kubwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia Bwana Mtume, katika utukufu ulionayo na katika kipaji Mwenyezi Mungu aliokupa ni elimu uliokuwa nayo. Elimu gani aliyojua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ilma al-lawhi wal qalami. Pengine unaweza kushangaa, ala, Sayyidina Muhammad vipi atajua ilmu al-lawhi wal qalami? Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad alijua, Mwenyezi Mungu alimfungulia. Bwana Mtume anajua mambo ya ilmu llahi wal qalam, Mwenyezi Mungu alimfungulia akayajua yote. Mitume wanajua ghaibu, mitume wanajua ghaibu. Pengine utashangaa, Mtume Muhammad ajua mambo ya ilmu llahi wal qalam? Naam, Mwenyezi Mungu anamfungulia. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi illa man irtadha min rasulin. Mwenyezi Mungu mitume wake wafungulia ghaibu. Sasa ndugu yangu, ukishangaa ghaibu ya Mtume Muhammad, hebu niwapeleke kwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mmoja katika aliojua mambo ya ghaibu, ghaibu alikuwa anajua. Tusome kitabu Madarijus Salikin cha Al-Imam Ibn Taymiyyah, ukurasa wa 262 akieleza ghaibu ya shekhe lake.
Manake leo kila kitu shirki. Bwana Mtume mushrik, maulia mushrik. Kwa sababu gani? Wanajua ghaibu. Mwenyezi Mungu ana ghaibu zake, wafungulia waja wake wema, wanajua kashfu zile. Katika watu mmoja alikuwa akijua ni Ibn Taymiya, sijui naye atakuwa ni mushrik. Ibn Taymiya, mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya atueleza habari ya shekhe lake, asema shekhe letu siku moja alitueleza habari ya vita vya Tatar mwaka wa 70, mwaka wa 7 na 12. Asema huu mwaka ukiingia kuna vita vitapigana, inna dairata walhazimata alaihim, makafiri watashindwa, lakini wa anna nasra wadhafra lilmuslimina, ushindi watapata watu gani? Waislamu. Maneno Ibn Taymiyyah awaeleza watu wake kwamba atakuja hii vita na Waislamu watashinda. Jamaa wakashangaa. Ibn al-Qayyim asema tukashangaa kwa shekhe letu, tukamwambia shekhe, kul insha Allah, basi sema insha Allah. Ibn Taymiyyah akasema watashinda bwana, mie nawaambia watashinda hawa watu. Shekhe, watashinda vipi? Watashinda, kul insha Allah. Asema aqulu laha tabarrukan la ta'likan, nasema inshallah ya kihakika watashinda. Ibn Taymiyyah ajua ghaibu huyo, anajua mambo atakayotokea, lakini bwana mtume ajui ghaibu. Inna lillahi. Basi Ibn al-Qayyim asema wallahi ni kweli bwana, wakashinda kweli, tena akapa mayamini 70 watashinda. Huyu ni Ibn Taymiyyah. Hebu mpime Ibn Taymiyyah na bwana mtume Muhammad. Ibn Taymiyyah anajua mambo yaliyofichika, lakini bwana mtume hajui. Tusomeni ndugu zangu, hizi ni karama za watu wema. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yara annadhiruna wa ajnahatun tatiru bila rijlin ila malakuti rabbil alamin. Tuko hapa kwa ajili ya bwana mtume Muhammadin, tukitarajia baraka za bwana mtume Muhammadin, tutakuwa naye bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullaini yablughu murada tahta babil ata muliqi lil qilada Allah ya rabba sama nadhara ilaina sari'a tubridu lidhama wa rahmatu Allahi wasi'a. Msaleni Mtume Muhammad. Huu ndiye bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekusanyika hapa leo Shadhili. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu ampe afya mzee wetu Sheikh Mahmudu na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi kina Sheikh Abdul Hamidi na mashekhe wote walioko hapa, shekhe wetu wa mkoa, shekhe wetu Sheikh Alhaji waliokuwa na shekhe wetu Sheikh Ramadhani Abbas na wote walioko hapa. Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah, na wazee wote wa Shadhili Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape nguvu, awape umri, watufurahisha jamani. Shadhili iko ndani ya roho yetu. Tukisikia Shadhili, yani tunajiua kwa ajili ya Shadhili, na tutakuwa na nyinyi mpaka peponi inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.